Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu mke mwenzie na Queen Darleen, Sabra Mami the Brand, pamoja na mume wao Mr. Ishaka Mtoro. Kiukweli tulimisi sana vituko vya Queen Darleen na mke mwenzie toka kipindi kile cha ujauzito wa Sabra kusemekana kwamba umetoka, mpaka sasa walikuwa wamekaa kimya, lakini siku ya jana tukaona Queen Darleen akaanza kudekadeka na tumbo lake. Lakini siku ya leo sasa Sabra kuna kitu amefanya, kitu ambacho kimekuwa kizuri na baadhi ya watu wamefurahia baada ya kuona kitu kama kile. Sabra ameamua dhahiri kuonyesha hadharani hana kinyongo na Queen Darleen, anampenda, anamkubali na anamwombea heri aweze kujifungua salama. Ni furaha iliyoje, ni amani iliyoje kuona mke mwenza tena bi mkubwa anaamua kumpokea kwa moyo thabiti mke mdogo. Unadhani ni kitu gani? Mume yule atanenepa sasa hivi Ishaka. Haya bwana, kama ambavyo unajua ni watu ambao walikuwa wana mgogoro, ni watu ambao walikuwa waishi vituko. Huyu anaingia anachamba kitaarabu, huyu anachamba Instagram, huyu anasema una mimba ya kuzingishia, huyu ana nini. Lakini siku ya leo Sabra, muda mfupi uliopita kabla sijakuletea story hii, Sabra ameweza kuposti na kuposti pale na kuwawekea ile nani, kile kiemoji cha champagne kwamba anawafurahia namna ambavyo walivyo. Watu wakasema da, huyu mwanamke ana roho ya aina gani? Yaani unamposti mke mwenzio tena unamwekea na kile kiemoji cha champagne kwamba nafurahi kwa ajili yenu. Huyu Sabra huyu au ndo Ishaka alimwambia usipomkubali Queen Darleen nitakuacha. Haya, nikasema si mbaya, nije nikujuze, tukumbushane na yaliyopita pia, lakini tufahamu yaliyotokea siku ya leo kupitia Instagram page ambayo anatumia ati Sabra Mami the Brand. Na nilivyoona nikahisi au labda ni sio page yake, lakini ni page yake kabisa. Ameposti picha ya Ishaka akiwa na Queen Darleen, zile picha zao za ndoa, wanacheka. Kuna picha moja hivi Queen Darleen na mume wake wanacheka kweli, alafu akamtag Ishaka, alafu akaposti kile kimoji akaandika L, alafu akaandika champagne, yani akimaanisha kwamba anafurahia mapenzi yao mume wake pamoja na bi mdogo wake, kitu ambacho baadhi ya watu walienda pale kumimina comments, watu wakasema kwamba da, una moyo wa tofauti sana we dada. Yani Queen Darleen juzi alivyotoka kukutukana anasema oh, una mimba ya Ruby Ring, sijui usiniletee mwanamke gani, mikono yako kama ndizi choma, utafikiri yule aliyeimbwa na Rayvanny kwenye Miss Buza, sijui muangalie, ndio maana hujali kupata mtoto. Leo hii dada wa watu umekuja kumposti Queen Darleen na mume wako tena kwenye peji yako, au nani Ishaka ndo ameishika hiyo account, lakini kagundulika sio Ishaka, ni yeye kutoka moyoni kwa mapenzi yake ameamua kumposti Queen Darleen na mume wake. It means kwamba anakubali mahusiano yao. Kwa hiyo dhahiri kwa mara nyingine tena Sabra ameamua kudhihirisha kwamba hana kinyongo na bimdogo. Na akumbuka mwanzoni kipindi walipofunga ndoa maneno yalikuwa mengi sana kwamba oh, Ishaka ameoa bila kumpa taarifa mke wake sijui nini, lakini mwisho siku moja Ishaka akamposti mke wake alafu akamwambia bi mkubwa, watu hawatambui kwamba wewe ndio ulitoa ridhaa ya mimi kuoa na ulininyoshea mpaka kanzu mimi niende nikaoe, sio kwamba humjui bi mdogo wako, umeona? So kumbe Sabra ndiye alimruhusu mume wake akamuoe Queen Darleen. Yani kwa sababu Queen Darleen na Ishaka walikuwa na mahusiano ya muda. Kwa hiyo akaona kwa nini muendelee kujiibaiba katika mahusiano, usiumwalalishe tu awe mke wako ili muweze kuishi maisha ya furaha na amani. Kwa akaamua moja kwa moja kumruhusu mume wake aoe. Lakini kwa watu katika mitandao walikuwa hawajui nani ambaye ametoa ridhaa, wakaanza kuwa wanamsema vibaya Ishaka hajamuaga mke wake, kumbe mke ndiye aliyetoa ridhaa kwamba mume wangu kaoe. Na hata katika dini unaruhusiwa kumfahamisha mke wako kwamba nataka kuoa. Mambo ya kuoa kisirisiri waga sio mazuri, yanakuwaga hata hayaleti picha nzuri, kwa sababu kama dini imekuruhusu kuoa wake wanne, kwani usimfahamishe bi mkubwa? Kuna kukubali na kukataa, lakini unamfahamisha kutumia lugha nzuri ambayo itaweza kuwa rafiki kwake, hata anaweza kukukubalia. Kwa hiyo kumbe Sabra ndiye alimruhusu mume wake kuoa. Lakini baada ya Queen Darleen kuingia katika hiyo ndoa, alianza vitimbwi mapema. Mara akifanyiwa interview anasema mimi simjui bi mkubwa wangu, simjui. Akati alikuwa anatembea na mume wake bado hata hajawa mke. Utashindwa kumjua unayemuibia mume? Kuna vitu tunaachaga kujua, lakini sio unayemuibia mume wewe. Utamtafuta tu mjue. Ushindwe kumjua mmiliki halali alikuwa anamfahamu vizuri, lakini hakuishia hapo, akaanza kuwa anampiga madongo, sijui nini, mume wangu peke yangu, sijui nini. Lakini sasa Sabra yeye ameamua kudhihirisha kwamba ni mume wao wote, akaamua kumposti Queen Darleen akiwa na mume wao kwenye picha ya pamoja, kitendo ambacho wacha tuone comment zinasemaje. Comment, watu wamefunguka huko kwenye comment. Kuna mtu mmoja alisema kwamba bi mkubwa Huna baya. Ishaka wallahi atakuwa ni mwanaume kabisa. Mnakaa kama wake wa Dr. Mwaka. Wewe wake wa Dr. Mwaka bora wale. Juzi tu wametoka kuchambana Insta. Mwingine alicomment akasema mashallah, bi mkubwa ana roho nzuri. Mwingine akasema mashallah, Allah ndiye mgawa riziki, kwa hiyo usimnunie bi mdogo wako, akaa kama vile anamshauri. Mwingine akasema jamani jamani, mbona tumeingiliwa? Mwingine akasema wamehaka account bwana, huyu sio Sabra, atakuwa Ishaka ndo ameishika simu. Mtu mwingine akasema jamani, Sabra una roho nzuri, basi na Queen Darleen akawe kama wewe. Mwingine akasema wapambe wataweka wapi sura zao leo? Mwingine akasema alhamdulillahi, mashallah, sina zaidi ya kusema, Mwenyezi Mungu awanyooshe maisha yenu. Mwingine akasema sijaelewa, lakini hii ni akaunti ya Sabra kweli? Mwingine akasema una moyo kama wangu we dada, Mungu kujalie ndoa ya heri na kujalie mtoto pia. Kama ambavyo nifahamu, Sabra na Ishaka wana muda mrefu katika ndoa, lakini hawajabahatika kupata mtoto, na wanasema ndio sababu ambayo ilipelekea Ishaka kuweza kuoa mke mwingine ili aweze kupata mtoto. Na Sabra hapo katikati ilisemekana pia alikuwa ni mjamzito, ujauzito wake ukaharibika, lakini wengine wanasema oh, alisingizia ni uongo, alighushi baada ya kuonekana Queen Darleen ni mjamzito na yeye akaamua kusingizia na ujauzito. Kwa hiyo mpaka leo lenye ukweli huwa halijafahamika, ni kwamba ujauzito ulitoka, alighushi, lakini kwa mujibu wa Queen Darleen alisema kwamba bi mkubwa alisingizia na ujauzito, kumbe alikuwa hana. Lakini kwa mujibu wa watu wa karibu au ndugu wa Sabra, wao walieleza kwamba Sabra alikuwa ni mjamzito, lakini haikuwa riski yake, ujauzito ukawa umeharibika. Kwa hiyo ulivyoharibika basi. Lakini siku ya jana Queen Darleen amepostiwa na mume wake akiwa anamdekea kiukweli, alikuwa kwenye ngazi. Unajua Queen Darleen dhahiri ameshaonyesha ujauzito wake, akawa anapostiwa pale na mume wake, anamlilia njoo nibebe sijui nini. Utasema Queen Darleen unadekaje hivyo wewe? Deka kimahaba, unadeka kama mwanaume. Na hapo kwenye ngazi Isaka karekodi akasema jamani, duniani kuna mtihani, cheki. Eti mtu akabebwa akiwa kwenye ngazi, na ukizingatia Queen Darleen sasa hivi huwezi kumbeba mgongoni kutokana na lile tumbo, utamuumiza mtoto, umeona? Ni bora ashikwe mkono huku ashikwe mkono huku, kumbeba mgongoni utamuumiza mtoto. Kwa hiyo akaa kama vile anamdekia pale mume wake, mume wake akaposti. So alivyoposti vile watu wakasema wanamrusha roho Sabra, walivyo na roho mbaya. Lakini kilichotokea nahisi wamekubaliana, na kwa mujibu wa mtu wa karibu na familia Sabra na Ishaka na Queen Darleen, tuseme ndugu yao, ameeleza kwamba waliamua kukaa chini kumaliza zile tofauti zao ambazo zilikuwa zikitrend katika mitandao. Na mara nyingi unakuta mitandao ndo inawapaga watu kama vile kuwa wana panic. Huyu Queen Darleen akienda kuchamba mtandaoni wanapatikana wapambe, Sabra akienda kuchamba wanapatikana wapambe. Lakini nyinyi kama familia mkiamua mkae miamalize, basi maisha yanakuwa easy sana, yanakuwa mazuri na mnaendelea na maisha yenu, umeona? So waliamua kukaa, kwa mujibu wa mtu wa karibu anasema Ishaka aliona kwamba ile kurushiana madongo na wote ni wake zake na kuwa sio picha nzuri. Hawezi kumwacha Sabra kwa sababu Queen Darleen ni mjamzito. Hawezi kumwacha Queen Darleen kwa sababu amemkera Sabra, si ndio? Ilibidi akae nao chini, azungumze nao kama mume kwamba nyinyi ni wake zangu wote. Haya mambo ya kuwa tena mnachuniana, mnanuniana, sasa bora mkanuniana ikaishia ndani kuliko kwenda kupeleka katika mitandao. Huyu anaanza kumchamba kitaarabu mwenzie anamwimbia, huyu anaanza kufanya nini, na kuwa haileti picha nzuri. Kwa hiyo wakaamua kuelewana na hatimaye kama ambavyo tunaona. So tunatarajia pia Sabra ataenda kumlea Queen Darleen atakapojifungua, kwa sababu Queen Darleen ujauzito wake umekuwa mkubwa sana na kuelekea ni kujifungua, ni miezi kama 7 hivi kuelekea mwishoni. Kwa hiyo Sabra pia ataenda kwenda kukaa na Queen Darleen atakapojifungua, akampikie mtori, maziwa, akamchemshie nini, akamkandekande. Tunatarajia kuona kitu kama hicho. Ndio kitu kizuri. Sio tu Queen Darleen anajifungua anarudi sijui nyumbani kwa Madale kwa mama yake, sijui anaenda kwa mama yake mzazi, hapana. Kuna Sabra pale nyumbani, wataleana, na hii ndio kitu kizuri. Basi watu wanasemaje? Sabra ameamua kuonyesha kiroho safi, na we Queen Darleen uache roho ngumu. Sio sasa hivi mwenzio amekuposti uanze tena kumrusha vijembe tena huko Insta story, sijui usubiri ujifungue uanze kumdodishia mtoto, inakuwa haipendezi. Yule mtoto kishamzaa awe mtoto wenu wote, siku Mwenyezi Mungu akimjalia naye atampa wa kwake. Lakini watu wanasema kwa tabia alionayo Mtandale Queen Darleen hii, tushtukie tu kuona mengi. Uliniposti nilikutuma, unaniposti ili iweje? Unamposti mume wako, si ungechukua picha ya mume wako peke yako, unachukua picha akiwa na mimi, sijui na nini. Watu wanasema Queen, usije ukafanya hayo mambo. Mwenzio ameonyesha moyo thabit, anakupenda, ndio maana ameamua kuposti picha ukiwa na mume wenu. Sasa hivi tena utaanza kumdodishia mimba, mara mtoto, mara mumeo, inakuwa sio poa. Kwa hiyo Queen hajafanya hivyo, lakini ni yale maneno ya watu kutokana na ambavyo wanamfahamu, kwa Sababu tabia zake zinajulikana. Kwa hiyo hichi kilichotokea kwa Queen Darleen sijui atajibuje, tunasubiri tuone jibu lake. Mimi nitakuwa hapa kukuletea ambacho atakiposti Queen Darleen kuonyesha amemjibu Sabra. Kama na yeye atakubali kwa moyo safi, basi inshallah tutakuletea. Kama ataamua kuchunia, basi inshallah tutakufahamisha. Kubwa zaidi ni wewe tu kukaa na YouTube channel yetu, na kama bado hujasubscribe unapitwa na vingi. Nikuombe uweze kubonyeza neno subscribe lenye maandishi mekundu, kisha ubonyeze alama kengele itakayotokea. Utakuwa umetisha zaidi, kwani utakuwa umekuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunakuwekea taarifa zetu. Mimi naitwa Fatma, shukrani sana kwamba unaendelea kuwa na sisi. Queen Darleen, Sabra pamoja na Ishaka, leo ndo habari yao. Sabra ameamua kumkubali kwa moyo thabit hadharani mke mdogo wake Queen Darleen. Sasa je, tusubiri bi mdogo atakuja na lipi? Kutakie siku njema, kwa heri.
Matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.